Ulioko hivi sasa.
Na Manzu, matokeo ya eneo bunge la Nakuru Magharibi au ukipenda Nakuru Town West yamekwisha tangazwa, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ako kileleni na kura 42,148, huku ikiwa ameongeza kwa zaidi ya 1,500, sababu ukiangalia katika uchaguzi wa Agosti 8 alikuwa na kura 40,581, hiyo ikiwa ameongeza kura, idadi ya kura ambazo alipata kutoka wakati ule hadi sasa. Ukiangalia Raila Odinga amepata kura 819 peke yake. Idadi ya wapiga kura ambao walijitokeza ni asilimia 43. Na kutathmini zaidi kuhusu swala hili, kumbuka kuwa eneo la Nakuru Magharibi kidogo kuna wafuasi wa wapinzani ambao wamejaribu kupenyeza mizizi pale. Labda pacho tuzungumze na baadhi ya viongozi ambao wamekita hapo, wamekesha hapo siku nzima mpaka sasa. Tunaye Maina Kairo ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Nakuru. Kairo, umeona matokeo, ungependa kusema nini kuhusu hayo?
Asante sana. Mimi nimekuja hapa kujumuika na mbunge wetu Bwana Arama. Na matokeo haya imekuwa very impressive kwa maana vile umesema president vote yake imeongezeka. Ni kumaanisha kuwa jamii zile zingine ambazo wakati ule mwingine pengine hawakuweza kumpigia rais, kwa sasa wamempigia. Na vile umesema hii ni eneo ambayo ilikuwa na upinzani, na kulingana na kura ambazo zimepigwa utaona kwamba kuna na percent ambayo imetangazwa sasa hivi, utaona kuna jamii ambazo wakati ule mwingine hazikupigia rais, lakini kwa leo zimempigia. Kwa hivyo nataka kumshukuru mbunge wetu Arama kwa ile kazi ambayo amefanya, bidii ambayo ametia ku make sure kwamba hata ile idadi ya kura ambayo tumepata this time, ambayo president amepata this time, imeongezeka kwa kadri 2,000 hivi. So nimekuja hapa kujumuika naye na kumwambia kwamba amefanya kazi nzuri na kushukuru wananchi wa Nakuru Town West kwa kubali mwito wa kumpigia Uhuru Kenyatta kura.
Na kabla hajazungumza na Mheshimiwa Arama, labda tu waliojisajili ni 97,000, waliopiga kura ni 44,000. Labda mbona ikawa hivyo? Huenda tuseme labda hivi viti vingine ambavyo kama mwakilishi wa kike, madiwani, tuseme huwa zinachangia katika kuleta umati wa watu katika kupiga kura kwenye vituo.
Naam, kabisa zinachangia. Unajua kama ni MCA kuna watu ambao wanakuwa motivated kuja kumpigia kura, kama ni mbunge kuna wale ambao wanakuwa na hiyo motisha kumpigia kura, women rep vile umesema. Lakini sasa kwa maana ilikuwa pia tu ni kura moja, na unajua pia watu wako na uzoefu, wakiona kwamba yule alikuwa mpinzani mkuu amejiondoa, wanasema after all president atashinda. Sasa wengine wakakosa kujitokeza kwa ajili ya hayo mambo.
Na Manzu, wacha nizungumze na mwenyeji wa eneo hili, yeye ndiye tuseme ametuweka hapa, Samuel Arama. Labda mheshimiwa, umeona matokeo, ungependa kusema nini kuhusu matokeo hayo?
Mimi kulingana na vile nimeona matokeo leo nimefurahi kwa sababu vile spika wetu amesema, Uhuru Kenyatta last time alikuwa amepata 40,000 and some a few on top, lakini leo amepata kama 2,000 juu. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba watu wa Nakuru Town West, vile watu walikuwa wanafikiria ati pengine ni watu ya opposition. Unakumbuka last time nilikuwa mbunge wa ODM, hata ikakuwa tumeleteana shida sana, kwa sababu nilikuwa nawaambia si chama inachagua mtu, ni watu. Kwa hivyo hii nataka kushukuru sana watu wa Nakuru Town West kwa sababu wameongeza. Kwa hivyo inaonekana ni watu wameingia Jubilee, na hapa sasa itakuwa ni Jubilee Nakuru County mzima, tukiongeza na Nakuru Town West, watu wote sasa wameingia Jubilee, kumaanisha ya kwamba wameona serikali ya Jubilee, Uhuru Kenyatta amefanya kazi.
Na mheshimiwa, labda shughuli yote ya kampeni tangu walipotangaza Chebukati akasema kura zitaandaliwa Oktoba tarehe 26, labda tu tuelezee, naona una kikosi chako hapa, kuna wengine nawafahamu, labda tu tuelezee kufanya kazi na hawa wenzako imekuwaje?
Hawa wenzangu unaona hapa, unajua kura huwezi kufanya peke yako. Sasa hii ni jeshi yangu, na ile ile mnasikia Raila anasema. Sasa jeshi ya Arama ni hiyo unaona hapa nyuma. Hiyo ndio inafanya sasa. Hiyo ndio inafanya sisi tumeibuka kuongeza kura na tutaendelea namna hiyo.
Manzu, naomba tu labda nizungumze na mmoja wa wanajeshi kulingana na Arama, sijui kuna huyu ambaye amejitokeza, labda tu tuelezee tu kwa ufupi, ndio pia kidogo nipate kuzungumza na mwenzako. Shughuli imekuwaje?
Kwanza mi naitwa Andrew Nyabuto na mimi ndio nilikuwa na represent Governor Lee Kinyanjui, ofisi ya governor katika Nakuru Town West constituency. Tumefanya kazi kubwa na kura sio rahisi kwa sababu tunajua ya kwamba kura ikirudiwa Sio kama ile ya kwanza kwa sababu ni kama ile by election. Kwa hivyo tumeona ya kwamba watu wamejitokeza katika Nakuru, tumeongeza kama 2000 na hiyo ni ya muhimu sana kwa sababu ile tuliofanya last time ilikuwa 40,000. Kwa hivyo tunawashukuru watu ya Nakuru kwa niaba ya gavana wetu Lee Kinyanjui, kwa niaba ya serikali ya county tumeridhika na tunafurahi sana, wametoka na wamepewa rais kura ambaye tumeongeza. Kuna wengine wengi ukiangalia turnout all over the country, turnout ilikuwa sio nzuri sana, ilikuwa chini. Kwa hivyo sisi tumeongeza kama 2000, hiyo ni hiyo hata tungeongeza na kura 5 ama 50. Kwa hivyo hiyo ni vyema sana.
Unaona hiyo ni vyema. Haya. Abdul, tunapatana na wewe kwa wakati mmoja, ulikuwa kwenye debwe, kuna kiti ambacho kunataka Shabab, lakini mipango ya Mungu ni tofauti. Wakati huu ukakuwa ni ajenti, labda tu tuelezee hiyo experience ya kuwa ajenti, ukiangalia kuwa pia ile ilikuwa ngome kidogo, kuna watu wa opposition walikuwa pale, imekuwaje?
Asante sana Victor Ogale. Kweli nilikuwa nimesimama kura ikujaa nikabaki kwa chama na mimi ndio deputy chief agent after Mheshimiwa Rama. Na kwanza, kitu cha kwanza nashukuru ma agent. Agent wetu wamefanya kazi vizuri sana. Walilala, waliamkia kwa station, wameshinda kwa station, wametuletea form 34A yote. Kwa hivyo challenge haikuwa sana isipokuwa tu upande ya Kaptembwa kidogo turnout ilikuwa chini, unajua huko ni kwa ngome ya opposition, lakini tuliweza kusukuma watu wetu na maagent pia wakaweza kusukuma chief agent Mheshimiwa Rama na hii kikosi yetu hapa watu wakajitokeza. Kwa hivyo tunashukuru sana, asante.
Na muda utaniruhusu Manzu, kila mtu anataka kuzungumza, ni kikosi kikubwa kama mheshimiwa alivyosema. Nasikia kuna mmoja anaitwa Chief Cartel, sijui kama ni Abdul, sijui kama ni Wadhiai, lakini wacha nikurejeshe kwako Manzu.
Naam, asante sana.